Ukikuta creators tofauti tofauti kwa mitandaoni, utasikia wanakuambia ukitaka kufanikiwa kwenye mitandao ya kijamii, kaangalie katika zile akaunti za watu ambao wanafanya vizuri, alafu angalia yale wanayoyafanya wao, angalia ni namna gani na wewe unaweza ukapenya umo umo. Au utaambiwa hebu andika hata akaunti 10. Katika zile akaunti 10 angalia ni akaunti zipi zinafanya vizuri zaidi kuliko akaunti zingine. Alafu katika zile akaunti angalia ni kitu gani ambacho kinaendana na wewe unachoweza kukifanya. So ni kifupi ni wanakuambia kakopi wengine wanavyofanya. Kakopi wengine wanavyofanya ili upite katika idea ile ile. Sasa kuna vitabu fulani vya wataalamu wameandika. Mimi sipendiki kukoti waandishi, napenda tu kusema kilichosemwa. Wanasema hivi, idea yako ya biashara iliyofanikiwa kwako inaweza isifanikiwe kwa mtu wa pili. Kwa hiyo kila siku tengeneza idea mpya. Namba moja. Namba mbili, mkakati wako wa kibiashara uliofanya vizuri kwako unaweza usifanye vizuri kwa mtu mwingine. Namba tatu, kitu ambacho kwako kinafanya kazi kwa mwingine kinaweza kisifanye kazi. Kwa hiyo never copy. Mimi nakwambia usicopy. Ngoja nikufundishe kitu. Assume, fungua account leo Instagram au TikTok. Alafu kila wakati unafanya hiyo live, shika kikombe cha chai kunywa, shika na andazi. Kila unapofanya live shika kikombe cha chai na andazi. Eh bana, mambo vipi, mko wapi? Hivyo fanya tu. Ukitengeneza content, una kikombe cha chai, una andazi. Kila content yako una kikombe cha chai na andazi. Fanya frequently kwa miezi 3. Kisha mwezi unaoenda wa 4, fanya video zako, fanya live zako, lakini usiwe na kikombe cha chai wala andazi. Sikia swali la kwanza litalokuja. Bosi, andazi leo liko wapi? Mandazi yameisha nini? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba watu wanakukariri utakavyokuja. Style utakaokuja nayo ndio watu watakupokea nayo. Kwa hiyo utapokuja kukopi mtu mwingine, kinachotokea ni kwamba hautaleta kipya. Hamna kipya ambacho watakiona kwako tofauti na wanachokiona kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mtu anayekwambia copy kwa mtu mwingine, au kuna walimu kibao kwa mtaani, kuna makochi kibao, kuna macreator kibao, kuna copy we copy, wengine wanafanya tu unafanya, kwani siku hizi kuna kitu cha mtu? Hapana. Of course hakuna kitu cha mtu, lakini wewe mwenyewe una ile uniqueness yako ndani, ambayo ile uniqueness yako ukiexpose mbele za watu ina mwitikio mkubwa kuliko kukopi kitu cha mtu. Kwa hiyo wakati tunatengeneza brand lazima tuangalie uniqueness. Uniqueness ni upekee wa hii brand yetu. Lakini namba mbili, lazima tuangalie authenticity. Authenticity ni kuwa sisi, kusiwe na mtu mwingine zaidi yetu sisi. Lakini cha tatu, lazima tutengeneze kitu ambacho kinatokana na sisi. Nikianza sasa hivi kumuigiza mtu anayepiga misamba, mimi mwenyewe hivi sasa hivi vitambi vinaanza kuja, nitapigaje msamba? Nimeanza kuona. Kwa hiyo lazima ukopi kitu, yani utengeneze kitu kinatokana na wewe, ucreate kitu kinatokana na wewe. Unapoanza kukopi watu wengine, ina maana unafanya kitu ambacho hakitokani na wewe, na eventually hicho kitu kitakushinda. Kwa hiyo ukikutana na mwalimu yote creator anakuambia copy, mwambie Duka Huru kasema hatutakiwi kukopi, tutengeneze kitu ambacho kinatokana na sisi. Ni bora uanzishe kitu chako kipya, kitaenda kitafanya vizuri kuliko copy kitu kingine cha mtu yoyote yule. Kwa hiyo it doesn't matter Khaby Lame anafanya hivi na wewe ukaige, hauwezi kufanikiwa. Umeelewa eh? Kwa hiyo remember hicho kitu. I hope umejifunza kitu kutokana na hii video. Mimi naitwa Shamsi ama Duka Huru. Kama unapenda video zangu, unaweza ukasubscribe katika YouTube channel ya Duka Huru, na mimi nitaendelea kukutengeneza video kila siku. Asante kwa kuwa hapa. Kuna video zingine nyingi kibao zina mafunzo kuhusu mitandao, kuhusu fedha, kuhusu biashara, kuhusu ukuaji, kuhusu personal growth na kadhalika. Unaweza kwenda kuzicheki na zenyewe ukajifunza kitu kutoka hapo. Until next time, bye.